Wewe ndugu yangu bwana Kirunge bwana, hatuna sababu ya kugombana, sisi sote ni wanadamu, tunatafuta riziki, tunamwomba Mungu. Kama kuna situation yoyote imetokea sio nzuri, tusimkaribishe shetani, tusameheane ndugu yangu. Let's work, tuchape kazi, no hard feelings. God bless you.
Big story kwenye upande wa burudani jioni ya leo ni kwamba kuna kitu kinaendelea baina ya Marioo pamoja na Mbosso ambacho kilikuwa kimeanzishwa na Marioo baada ya kufanyiwa interview pale Wasafi siku za nyuma kidogo, ambapo Marioo aliulizwa vitu kadhaa kuhusiana na Mbosso, na kwa sababu walikuwa wameshaweka tension ya kwamba Marioo na Mbosso watakuwa na nyimbo, Marioo aliulizwa kwamba vipi na kuwaje ngoma ya Mbosso na Marioo inatoka lini na vitu kama hivyo, lakini Marioo anaonekana kama vile aliongea vitu vya tofauti. Sasa kama utafuatilia interview ya Mbosso aliyofanyiwa na Wasafi juzi kati, utaelewa kitu ambacho namaanisha zaidi kwenye The Switch. Mbosso alieleza kwamba alikuwa anafanya kazi na Marioo kwenye aliombwa afanye kazi by the way na Marioo, ikabidi afanye ngoma ya kwanza ambayo ilimaliza kila kitu. Umeona, yani kila kitu verse yake aliweka na alikubaliana na verse yake, na alienda pia akasikiliza na Marioo pamoja, wakakubaliana kwamba ngoma ni kali, lakini Marioo alisema anaenda kuongeza vitu fulani kwenye verse zake. Na baadaye Marioo akaja akamcheki tena Mbosso na kusema kwamba kuna ngoma nyingine unataka kufanya, yani ile ya kwanza ni kama waikaushie hivi. Na sasa hapo watu wanasema kwamba Marioo ni kama vile aliogopa Mbosso amemwacha zaidi, so aliamua kumletea ngoma nyingine kwa sababu anajua ile ya kwanza ni kama alipigwa chini. Sasa ngoma ya pili Mbosso alishindwa kuimalizia kwa sababu ya safari zake binafsi. Tunafahamu yeye pia alikuwa na EP yake ambayo ilikuwa imefanya vizuri sana, Mbosso Khan, ambayo inaitwa Khan EP, aliyokuwa akienda kushoot pia video ya Shetani South Africa pamoja na Costa Titch marehemu. Kwa hiyo alishindwa kuimalizia ngoma ya pili. Sasa kile ni kitu ambacho Marioo aliondoka nacho na kwenda kuongea vibaya kwenye interview. Sasa Marioo, kama ulikuwa unataka kutoa album yako, ina maana ungeweka ile ngoma ya kwanza ambayo walifanya na Mbosso. Hii ngoma ya pili kwa sababu iliishia katikati, ilikuwa haina maana ya kwenda kuiongelea. Sasa ni kitu ambacho kilitengeneza maneno mengi mitandaoni, na baadaye Mbosso alichukulia hii issue serious na akaja kumwambia Aba ambaye ni producer ambaye anafanya kazi na Marioo kwa muda mrefu kwamba kuna kitu gani kinaendelea, mbona sielewi, mbona naongelewa vibaya kwenye interview wakati nilifanya kazi ya kwanza kwa moyo mmoja na kazi iliisha. Kama mlikuwa mnahitaji kazi ambayo amefanya Marioo na Mbosso, si mngeitoa ile kazi ambayo tumefanya mara ya kwanza kwenye EP ya The Kid You Know ambayo tunafahamu ndo EP ambayo Marioo alikuwa anaitoa. Kwa hiyo Marioo na Mbosso wana ngoma ambayo ni ya pamoja iliyokamilika, lakini Marioo ni kama anaiogopa kutoa kwa sababu anajua labda amekimbizwa humo ndani, kwa sababu alisema ataenda kuongezea verse zake, na maana zilikuwa hazijajitosheleza. Sasa baada ya maneno kuwa mengi, naona kama Marioo ameamua ku give up, na kuna hii video ameishare leo kwenye Insta story yake na amesema kwamba I know you are a man of God, let's forget what happened and move on, peace and love. Akamtagi Mbosso kumaanisha kwamba hichi ambacho Mbosso amekiongea kwenye interview ni ukweli, na yeye ameona kwamba anajua Mbosso ni mtu wa Mungu na anaomba ili swala liishe kwa upendo wa dhati kabisa, kwamba pasiwe na ugomvi wowote, kwa sababu unafahamu hawa watu wawili wote wanafanya vizuri na inawezekana tunataka kuona zaidi combination yake. Na Marioo amerekodi hii interview akiwa kwenye gym hapa, ilikuwa na playiwa, amerekod hii part ya Mbosso akiongea kwenye interview na ameweka wazi kwamba anataka haya mambo yaishe. Umeona na vitu kama hivyo hapo. Sasa nakuachia swali hapa, unatamani kuona combination ya Mbosso na Marioo kwenye ngoma moja? Niambie unadhani itakuwa kitu gani, na kama hiyo ngoma imeshakwisha unatamani pia itoke ama inakuwa vipi? Marioo ameonekana ni mtu ambaye ame forget, yani ame give up, yani kwamba ni mtu ambaye ame surrender, ameona kama amekosea kweli, kwa hiyo ameomba msamaha. Lakini Mbosso yeye alisema kwamba ni mtu wa peace and love, kwamba yeye hana matatizo na mtu yoyote na hajawahi kuwa na matatizo na mtu yoyote. Kwa hiyo kama kuna shida ambayo Marioo anayo na yeye, basi aweze kuisahau kabisa, kwa sababu yeye hapendi ugomvi na hana ugomvi na mtu yoyote. Kwa more zaidi nadhani unaweza ukasikiliza interview za hawa watu wawili afu kaelewa zaidi, lakini mimi nimekupa two updates ambazo zinaendelea siku ya leo kwenye hii Insta story ya Marioo. Thank you for your time, thank you for watching. Mimi naitwa Lil CK, Papi wa moto kabisa. Hakikisha ume like, ume comment na kusubscribe.